Visa vya ukosefu wa usalama katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wadau wa amani wameanzisha mradi wa kuwasikiza na kutoa wosia kwa vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na visa hivyo, ila kwa sasa wamesalimu amri na kukubali ushauri. Wakizungumza katika wadi ya Timbwani, eneo bunge la Likoni, wakati walipokutana na baadhi ya vijana ambao wameamua kuasi uovu wa shikadau, waliripoti kuwa baada ya kuwasikiliza vijana hao, changamoto kubwa iliyojitokeza ni kwao kukosa ajira wala wa kuwafaa ama wale wa kuwafaa katika kujikimu kimaisha, kuwasababishia kujiunga na vikundi vya waasi kupata riziki.
Tuzungumze wa vijana wahalifu ambao kweli wanajijua wao wamefanya uhalifu ili waweze kubadilika kupitia wanajamii, kupitia kanisa, kupitia msikiti, kupitia wazazi wao. Lakini umekosa ajira, unabeba panga. Mbona usibebe Biblia na Koran ukaingia kwa msikiti? Mbona iwe tu kila wakati ni kubeba upanga, kubeba spoku na kubeba kisu? Ndio tunawaambia suluhisho sio kubeba panga. Suluhisho sio kudunga mtu spoku. Suluhisho sio kudunga mtu kisu. Suluhisho ni kuwasiliana, kutafuta ajira mbadala.
Tukawa tunajiuliza kama wazazi, kama serikali, kwani tatizo ni nini? Kwa nini Timbwani, Timbwani, Bofu, Mtongwe? Uhalifu hauwezi kuisha kabisa, lakini kwa nini huku umeongezeka kwa kasi? Mpaka dakika hii mambo yalijichipuza zaidi ni ukosefu wa malezi na ushirikiano kati ya vijana na mapolisi. Wazazi wametelekeza watoto.
Changamoto ni mingi, sina kazi, huku pia kuna ubaguzi, hata ukisema utafute kazi ya mjengo, wanaenda kwa kujuana. Sasa inabaki hauna kitu ya kufanya, lazima uibe ndo ukule, na usipofanya hivyo utakufa. Hata uombe mtu akusaidie, akusaidie. Nimereform saizi, nashukuru Mr. Commissioner ametusaidia, ametupa chance nyingine ya pili, so tutaitumia na tutakuwa kama example kwa community. Tuonyesha wengine serikali inatakana uwakaribie, si unawakimbia. Ukiwakaribia utapata mazuri na watakusaidia. Na imani pia mimi watanisaidia, na siku moja nitakuwa na future mzuri yenye nitatunza watoto wangu kwa njia mzuri vile mimi ndapenda nika.
Kwingineko, gari moshi la kusafiri